Hello everyone who's watching us, and thank you for choosing this channel. My name is Pastor Eno, and I'm excited to bring you the show, Guza Show. And today we are going to share amazing story. So don't go away, because through this story your life is not going to be the same again. And first of all, before we proceed, if you haven't subscribed to our channel, our YouTube channel, I will request you to go and subscribe to our YouTube channel. And also remember to like our videos. Remember to hit the bell button for you to be receiving notification whenever we upload a new video. So without wasting much time, allow me to bring you my guest today and let him introduce himself before we proceed. And I know he has a story to tell. He has a story to tell, a story that you don't need to miss. So, karibu sana mtumishi.
Hey, thank Amen.
Welcome to our studio. Amina.
Thank you.
Yes, hebu tuambie nao majina tukujue, maybe ndio tuendelee.
Okay, kwa majina yangu kamili mimi naitwa Dennis Waithaka.
Dennis Waithaka.
Gitau ni baba yangu. Yes.
Oh, safi sana, safi sana, Dennis Waithaka. Welcome to our show, our studio today. Na maybe kwa watazamaji hawakujui who is Dennis, labda utuelezee kiufupi Dennis ni nani, ndio maana umetuambia majina. Yes, unaitwa Dennis, lakini sasa ndio mtazamaji akaweze kukuelewa zaidi, hebu tuambie Dennis ni nani, anahusika na nini?
Okay, kama vile nimesema mimi naitwa Dennis Waithaka. Nimezaliwa katika familia ya watoto sita. Mimi nilikuwa first born. Yeah, nimezaliwa tukiwa vijana wawili na wasichana wanne.
Wow.
Yeah.
Okay, Dennis. Now mgeni wetu ametuambia majina, anaitwa nani. So now Dennis, maybe nataka tuingie kwa story. Ile kwamba tueleze story yako. Sababu hii ni show ambayo tunafanya, inaitwa Guza Show, na katika Guza Show tunakuwa na shows ambazo mmoja anakuja ana share his story ama story yake na vile Mungu aliweza kumuokoa na kumsaidia. Labda hebu tuanze kwa tuambie kwamba katika maisha yako ya wokovu, your salvation story, ni vipi na vipi ulikuja kukutana na Yesu Kristo?
Okay, kwanza acha niseme mimi nimezaliwa katika familia ya watu wameokoka. Kama kawaida vile unajua kuwa mzazi na uko na watoto na umeokoka, lazima uwafundishe ile njia wewe unapita.
Kwa hilo kabisa, sababu maandiko inatuambia fundisha watoto katika njia ya Mungu.
So mimi ni kweli. So mimi okay, mwanzo wazazi wangu walikuwa Wakatoliki. Sasa ya makanisa ya Pentecostal kaanza kuingia hizi za kiroho sasa, na wazazi wangu wakaokoka. So walipookoka nilikuwa mdogo kama mtu wa mtoto wa class 2 hivi. So walipookoka sisi tu tukajua kuna kitu kinaitwa wokovu. So wakatuombea tukaokoka na tukaendelea hivyo tukijua kuna kitu kinaitwa wokovu. Hata kama tulikuwa tunaelewa ni nini, tulikuwa tunajua it's all about kuogopa dhambi. So tulikuwa tunafanya dhambi, mtu akikosea, brother sister yangu anambia umeanguka. Sana tunaombeana.
Mlikuwa mnaongea?
Uokoke tena. So maisha ilikuwa hivyo, mimi nilijua kuna wokovu katika hali hiyo. Sasa nikakuja nikigrow, nikigrow, nikimature, nikaanza kutambua dhambi ni nini na wokovu ni nini mpaka mahali nimefika saa hii.
So like umesema wewe unajua umezaliwa kwa familia watu wameokoka, na mostly umesema wazazi wako walikuwa wanamcha Mungu, na unajua watu ambao wamelelewa katika familia ambayo inamcha Mungu, familia ambayo inamjua Mungu, umelelewa katika maadili ya kikanisa, watu wengi huanga hawaokoki sababu walizaliwa wakijua kwenda kanisani ni kama ule mtoto wa pastor, anajua pastor ameokoka. Sasa yeye akizaliwa yeye ameokoka.
Na yeye ameokoka.
Anasemanga ameokoka. Je, yako inaweza kuwa ilikuwa hivyo ama ilifika wakati sasa licha kuwa uliweza kulelewa katika maisha ya familia ambayo inamcha Mungu, je, kuna wakati ilifika wakati sasa ukasema naam, nataka sasa kumpatia Kristo maisha yangu?
Acha niseme ukilelewa katika familia ya wazazi wameokoka, kuna changamoto kali sana katika maisha ya wokovu. As long ikiwa haugrow kiroho utabaki vile vile. Ukisema tu nimeokoka, lakini tabia nakwambia nini za watu wa dunia kuna tofauti. So mimi nikafika secondary. Okay, sasa unaona wote kwanza niseme Si nimekwambia niliombewa wokovu nikiwa class 2. Sasa ilifika wakati sasa wa vijana, unajua kuna mahali wanafika wanavuka. Sasa nataka kuniambia hapo kulikuwa na wokovu kweli? Na ile mambo ya vijana vijana kweli?
Hapo hapana.
Si hapo umetoka kwenye njia?
Sababu
So sasa nikapitia hiyo situation ama hiyo kipindi, nikaenda secondary. So nikiwa secondary nikajirudia, nikaona ai, mimi isipokuwa tu kusema nimeokoka, ai, hakuna wokovu. So nikaombewa tena. Sasa mimi kujiamua, acha ile ya mzazi nimuombee mwekee mkono. So nikaombewa tena. Sasa kukiri kwangu sasa na nikaokoka tena sasa kama mimi sasa.
Kuwa Kristo ni mwokozi wa maisha yako.
Yeah.
So now, Dennis, because the reason as to why you are here today is to give us your story, to tell us actually what happened, because kuna hali uliweza kupitia.
That's true.
And first of all, now tell us, because umetuambia how you grew up, how vile ulikuwa umeokoka, na I just want to know your first relationship story yake ilikuwaje?
Okay.
Because right now you are married, but before you uoe mke uko naye sahii, ulikuwa kwa relationship.
That's true.
Hebu tuambie kulikuwaje?
Nilipomaliza shule, nilifikiria vile nitakuja Nairobi. Na nilipokuja Nairobi niliomba Mungu sana kabla nisifike huku Nairobi. Juu kuna one of my brother kwa church yenye nilikuwa naenda kaniambia kwamba brother, usikimbie kwenda Nairobi. Sababu ukikimbia kwenda Nairobi, si watu wengi wanaendaga Nairobi wana maintain salvation. So nikakaa nyumbani kama mwaka moja. Kabla mwaka moja uishe, nikaamua hiyo Nairobi nitaenda. So mimi nikakuja Nairobi kama kutembea kwa rafiki yangu. Sikujua ninakuja kuishi Nairobi. So nikakuja kwa rafiki yangu, it was a family friend, animba huko nyumbani. Nikakaa siku mbili siku tatu. Nilikuwa nikaa siku tatu nirudi nyumbani. Nikawa nimemkopesha pesa. Fare yangu ya kurudi nyumbani nilikuwa nimemkopesha.
Mlimkopesha ndio mlikula Ndio mlikula ama kulikuwa aje?
Ya kukuja Nairobi.
Ulikuwa unamkopesha?
Ilikuwa namlipia fare akijua ni fare yangu ya kurudi Nairobi. Ushago.
Ushago.
Hata ilipofika na huku hakunirudishia. Na mimi nikamea Nairobi sasa. Kawa mkaaji wa Nairobi sasa.
Sasa ukakuwa sasa umekuwa rasmi Nairobi.
Na Mungu ni mwema, baada ya wiki mbili hivi nikapata kakibarua. Kibarua yenye nimefanya kama miaka 10.
10 years.
10 years. More than 10 years. Kwa sababu hata nikikuja kufanya harusi yangu ya kwanza, hiyo kazi ndio tu nilikuwa nafanya. Ilikuwa ni ya barber shop. So Mungu alinijalia kwa neema. Sikuenda college ama kufundishwa na mtu. Kwa neema tu ya Mungu nikajua kunyoa. Nikaanza hiyo kazi sasa. Hiyo miaka yote nimekaa huku Nairobi. Mpaka almost 2013 hapo. Juu nilikuja Nairobi 2001, 2001. Yeah, that's when I came to Nairobi. So nilipokuja Nairobi nilikuja nikajiunga na kanisa. Nilikuwa naenda kanisa la Pefa. Na nilipokuja Nairobi nikaenda kanisa langu la Pefa la Gikomba. Lakini nikaona hilo kanisa liko mbali sana. So nikatafuta kanisa ya ambayo iko karibu. Nilikuwa napenda sana fellowships na kwenda maombi na mkesha. So kanisa langu lilikuwa mbali sana huko Gikomba. So nikaamua kujiunga na kanisa lililokuwa karibu na mimi. Nilipojiunga na hiyo kanisa nikashiriki huko, nikahudumu huko. Na hapo ndipo sasa nilikutana na mwanadada mwenye sasa nilikuja kufanya harusi na yeye. Na tukashiriki, tukajuana, tukakaa. Sasa mpaka wakati nifika sasa nikaona marafiki zangu wote wameoa. Mimi ndio nimebaki.
Sasa hiyo mnakutana na yeye hiyo ni mwaka gani like?
I think toka 2006 hapo.
So 2006 ndio mmepatana na msichana.
Nilipokuja Nairobi, kama vile yule ndugu aliniambia Nairobi sio kuzuri. Nilikuja nikakaa hivi hivi.
Unaanza kupima pima kwanza weather hapo.
Unajua sasa wale marafiki mko nao si watu wa kanisa. Haendagi kanisa, anakupeleka hivi hivi. Sasa mambo ya dunia lazima ikuchote kidogo. Lakini sasa juu nilikuwa nimeomba Mungu, nikamwambia Mungu, nikienda Nairobi, hiyo maneno naambiwa isitimie kwangu. Na ikinipata niwezeshe kuovercome. Niko mikononi mwako, nikipotea nipotee mikononi mwako. So nikakuja nikajipata tena naenda hivi hivi njia ya wokovu. I'm not straightforward. Nikarudi tena kwa Mungu, nikamwambia Bwana, kumbuka vile nilikuomba. Tena nikaanza sasa njia vizuri. So ilikuwa ni karibu hapo 2006. Sasa ndio tulikutana na hiyo msichana ama hiyo dada.
Kama sister wa kanisa sasa. Si ati nilikuwa nimemapproach ama nimemtongoza. Ni vile tulikutana kwa kanisa, tukashiriki pamoja karibu almost 7 years hapo. Sasa ndio nikuja sasa nilipoona marafiki zangu wote wameoa, mimi nimebaki. Kama sasa hata mimi nitaoa. Sasa hapo ndipo sasa nili approach.
So like sasa hebu ngoja kwanza. Sasa wewe uliona marafiki wameenda. Nao juu wameenda, wewe umebaki. Na miaka pia inasonga.
Miaka inasonga.
Sasa ukaamua hata na mimi nitaamua.
Hata na mimi, yeah.
You see, this is the thing nilikuwa naongea sometimes back, nimekuwa naongea people do things because others have done. Pasipo kujiuliza ama kutafakari, no, is it the right time? Huh? So wewe ukaona because my friends wameoa, wameenda, so mimi nimebaki.
Hata miaka ilikuwa imesonga. Kaona hai sasa nangoja nini? Nilikuwa nangoja nitajirike ndio nioe.
Ndio wewe.
Yeah. Kwa sitajiriki. Sasa kama utajiriki si sasa ni kuendelea na maisha. Yeah. Sasa nikaamua sasa kuoa sasa. So nikaanza ile process ya kanisa. Unajua kanisa huwezi oa hivi hivi. Lazima uanze step 1 mpaka ufanye harusi. So nilikuwa nimejipanga, Mungu alikuwa amenijalia. Nilikuwa nimesave save. Nilikuwa tayari kuoa sasa. Nilikuwa nimejipanga. Alafu nikakutanisha marafiki. Unajua lazima upeleke mahali. Unajua hiyo process ni mrefu. Na nikaanza. Na safari yangu ikawa mzuri. Lakini katikati unajua kukosagi challenges. So nilipatana na challenges. Kitu ya kwanza yule dada nakwambia mambo yake. She was not supportive. So everything nilikuwa nafanya mimi. Lakini unajua sasa mimi nilikuwa na haja na kuoa. So sikuwa namtegemea sana. Hata kama anipatie support, mimi nilikuwa na haja na kuoa. Na amekubali. So si jukumu langu sasa.
Na saa hiyo mlikuwa mmekuwa like in relationship for how long before mufikie hiyo level ya kusema kwamba now Noe nataka nikuoe? So like
kama miaka 2 tu, miaka 3 hapo.
So like mmekuwa kwa relationship miaka 3. This means huyu ni mtu ulikuwa ushamjua, now like you make your mind, sasa unasema kwamba huyu ni mtu nataka nikae naye.
Yeah. Before sasa ni mwambie nataka kukuoa, nakumbuka tumekaa naye karibu miaka 7 kujuana sasa.
Kujuana tu.
Lakini karibu.
Lakini Hujaiambiana nakupenda ama nini?
Hiyo bado. Sasa mwisho wake nimwambia na mimi naona tunaweza oana. Akasema yes, it's okay, it's okay. Yeah.
So akakubali.
Akakubali.
But sasa now unajua sasa kile kinanishangaza, unaniambia yes dada amekubali lakini she's not supportive. Hakusupport how?
In terms of advice, she was not supportive.
Na financial?
Really? Sasa unajua sasa ukiwa huwezi mwambia dada akupatie pesa ama nini. Sasa
No, yes, sisi baba, we are planning. We are planning, Tuko tunapanga tuoane.
Yako.
And this thing is not for me alone. Ni mimi na wewe. Sasa baba, inakuwaje uniachie mimi nijukumike kwa kila jambo? Si hata wewe, mimi najua nashughulika na mambo ya mahari, yes. Hiyo si huenda nisikuulize msaada, lakini baba, kama najua nataka kukuoa na wewe si unasema ni lipi naweza kusaidia ili kwamba tukaweza kusaidiana. Inakuwaje mimi nikutazame tu wewe tu ufanye kila jambo?
Hakuwa tayari. Hayo mambo hakuwa nayo. Haja yake ni aoleke. So mimi nikajingangamua, nikajikakamua yani kama kimwanaume. Na hiyo safari nakwambia ilikuwa mzuri lakini ilikuwa ngumu kwangu. Sababu nakumbuka siku moja nimekwambia kwa support in terms of advice nini na nini. So nakumbuka siku moja nikienda nyumbani kwao. Akaniambia najua mimi naweza sema sitaki harusi. So na mimi juu nilikuwa nampenda. Kafikia ananipima haki. Sasa nasikia tuko kwa nyumbani.
Mko umepeleka mahari ama
Tumeenda kutembea katika hiyo process ya kupeleka mahari, kupanga sasa.
yako.
Kaniambia unajua mimi naweza sema sitaki harusi. Na mimi
Anataka nini? Labda hataki harusi, anataka tu muoe hivyo ama nini?
Si tu hiyo harusi ishe, mambo yangu na yeye ishe.
Yani like okay, relationship yenu iishe kabisa.
Iishe. Sasa na mimi nikamwambia ni sawa. Lakini kwa akili yangu unajua nasema nini?
Ya,
Ananipima akili, aone kama nampenda.
Kama uko serious unampenda.
So mimi nikamwambia ni sawa, ni mzuri ni sawa, lakini mimi nakupenda. Hiyo ikaisha hivyo na tukaenda tukafanya kile kilikuwa kimetupeleka huko. Na tukarudi Nairobi. Kuendelea tu na mipango yetu ya harusi. Tukaendelea kupanga harusi, tukaendelea kupanga harusi. Challenge nyingine ilitupata, ama ilinipata. Ile siku tulikuwa tumepanga kupeleka mahali. Kwa kupatikana msiba. Hiyo siku tukaahirisha.
Tulipoahirisha wale watu nilikuwa nimealika, lakini walikuwa wameomba ruhusa. Sasa naona sasa tumeahirisha siku, hawawezi enda. So ile siku hiyo tulipanga hawakupatikana. So ilibidi watu wengine waandamane na mimi ama na wazazi wangu. Hiyo ilikuwa na another challenge. Another challenge ilikuwa kuna pastor alikuwa rafiki yangu. Alikuwa my spokesman huko sasa. Na nilikuwa nampenda sana. So challenge yenye nilipitia ama hard time nilipitia, alikuwa na mpango wa kununua gari. So akaniambia kama naweza pata pesa nimkopeshe before tuende huko atakuwa amenirudishia. Nikamwambia ile pesa mimi niko naye ni yenye unajua tunapangia mambo yenye yako mbele zetu. So akaniambia hakuna shida, hiyo siku ikifika nitakuwa nimekurudishia. So mimi nikaona kwa sababu hii gari ya itakuwa ni faida kwangu, kwa naona ni advantage kwangu na inatanifaidi kwa sababu naweza alikwa driver kwa hiyo gari. So mimi nikampatia pesa. Na sio pesa kidogo, ilikuwa ni pesa mingi. Ilikuwa hiyo mpango ya harusi. So mimi nikampatia pesa ndugu yangu.
Ukampatia pesa ya harusi yako ndio mahari.
Nikampatia pesa ya kupeleka Na wazazi nimewaambia mimi nampelekea na nampatia kiasi fulani cha pesa, hiyo ingine mtaongeza. So acha sasa siku ifike. Pesa niko nazo. Nikashindwa. Ni mipango nitairisha.
Siku imefika baba, umekopesha. Hebu ngoja. Okay, ngoja kwanza, shikilia hapo kwanza before tuendelee, wacha let's take a commercial break. And before we take a short break, just want to remind you that make sure you subscribe to our YouTube channel, that is Mega Church Christian Fellowship, and also follow us on Facebook, like our page Mega Church Christian Fellowship. Usisahau kugonga kengele pale kwa YouTube channel ili kwamba wakati wote tunapoweka story nyingine ama video nyingine unakuwa wa kwanza kukuwa notified. So usiondoke mahali pale, tunapomaliza break hii tutakuwa na mengi sana ya kukueleza. So God bless you. Okay, welcome back, welcome back. Let's proceed. Na kumbuka we have our guest who is Dennis Gitau, and is sharing with us his story. Vile mambo yake relationship ilienda na vile ndoa yake ya kwanza iliweza kutibuka. Kumbuka haikukuwa rahisi, maana haya ni mambo anatusimulia ambayo yaliweza kutendeka na akafanya harusi na kukaenda vile kulienda. Basi tulia mahali pale tukaweza kuendelea kusikiza vile anavyoendelea kutueleza, na naamini kupitia katika hii kipindi utaweza kuhimizika na utaweza kuguzwa na pia utaweza kujifundisha jambo, na naamini kwamba Mungu atakuwa wenye baraka juu ya maisha yako. So Dennis.
Yes.
Sasa hebu turejee hapa. Umesema kwamba nao ni siku ya kwenda Ruracio imefika baba, na zile pesa ulikuwa umepangia ndio hizo ulikuwa umekopesha the person you trusted so much, na sasa hajakupatia pesa.
Hajanipea. Sasa ako nazo.
Kukaenda aje?
Sasa siku imefika sasa ya kwenda. Sasa mimi nashindwa niseme tusiende ama twende. Nikaona nimeahirisha mara ya kwanza juu ya msiba. Mara ya pili itakuwa aje? Akasema liwe liwalo. Tukaenda. Yeye ndiye alikuwa spokesman. Nikajua atajibu wengine pesa mahali iko. So sisi tukaenda.
So mkaenda, yeye yako, Wewe huko na huna pesa.
Yeye ako. Na sina pesa.
Ni siku ya Ruracio.
Siku ya Ruracio.
Baba.
Sasa tukafika Naivasha. Sasa tumekutana na wazazi huko na marafiki zake na sisi sasa. Sasa nikaulizwa sasa, unajua sasa kwa Ruracio mwenye anaoa haendagi atajua nini inaendelea. So akaambiwa Dennis, ulituambia kuna kiasi fulani ya pesa uko nazo, sasa tupatie. Mimi sikusema sina, nikasema pesa iko na Pastor.
Huyu.
Alikuwa pastor. Sasa akaitwa.
Alikuwa pastor, man of God.
Alikuwa pastor. Akamwambia lady ako na pesa, endeni kwake. So si akasema sasa hana pesa. Sasa mimi sijali, sasa juu nimeshindwa nitafanya nini?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza baba. Muko katika Ruracio. This is a serious business.
Tuko safari, hata tuko karibu kufika.
Muko karibu kufika.
Yeah.
Nyumbani watu wamewangoja. Wamejipanga, watu wanakuja na kitu hakiwezi ahirishwa sadaka hiyo.
Haiwezi.
Sasa mko njiani mnasema hakuna pesa. Pastor anasema hakuna pesa.
Akasema hakuna pesa. Sasa ilibidi sasa wale watu wachange. Kachanga, hata sikutaka kujua wamechanga ngapi juu niliaibika sana na kuhuzunika sana moyoni mwangu.
So wakaenda wakamaliza. Hiyo tena ilikuwa ni changamoto nyingine sana katika safari yangu ya relationship. Na iliniuma. Lakini Mungu bado alikuwa tu mwaminifu kwangu. Maana mambo iliendelea kama kawaida. So tukaenda, wazazi wakaongea, wakamaliza. Hata mimi sijui chenye kiliongelewa juu sasa mimi sikuingia huko ndani. Sasa iko na wenyewe. Mambo ikaisha na ikaisha hivyo. Ilipoisha tukarudi sasa Nairobi. Sasa mambo ya ruracio sasa imefika mwisho. Imebaki sasa siku moja tu. Tukutane ndio tufanye harusi, tufanye pre-wedding, tufanye harusi. So ikafika wakati mwingine tukaenda huko kwa msichana. Sasa unajua sasa mambo ya ruracio, unajua pesa nimekuambia hapo awali sikuwa nazo. Kwa hivyo hata kama kuna pesa ilitolewa kidogo, kuna mambo yalipungua.
Yalipungua, ehe.
So hiyo ni siku nyingine sasa ilikuwa changamoto sana kwangu. Kiwango ya kwamba kwa hiyo nyumba hakukuwa na maongeo mazuri. Kwa sababu ya vile wazazi walikuwa wanadai. Tena msichana ako side ya wazazi, watu wa kwao. Si ndio tunafanya harusi naye. So mpaka ikafika wakati nikauliza, hicho mnahitaji kikikosekana tutafanya harusi ama hatufanyi? Watu wakaongea tu, kasema sawa, tutafanya harusi. Lakini nikaona hapo hakuna nuru. Nikaona kuna shida. So ikawa ni siku nyingine ambayo haikuwa nzuri kwangu. Lakini naye Mungu akatusaidia, hiyo ikaisha hivyo. Sasa ikafika wakati sasa ni wa pre-wedding. Na hapo Mungu alitenda mema, hapo hakuwa na challenge yoyote. Watu walikuja, hata wengine hata sijui walitoka wapi, marafiki. Mungu akanionekania, kafanya pre-wedding, kasucceed vizuri. Imebaki sasa ni harusi sasa. Siku ya harusi ikafika. Tukaendelea na harusi, mambo ikakuwa sawa sawa. Challenge nyingine nilipata siku hiyo, niko na ndugu rafiki yangu alikuwa ameniahidi gari ya kubeba msichana. Siku ya harusi imefika, ile gari imeharibika.
Baba.
Gari imeharibika, tufanye nini? Naye Mungu ni mwaminifu. Nilikuwa nimeweka pesa in case of emergency ya hiyo gari ikiharibika ama ikosekane, tutatafuta ingine. So sikuwa na stress ya pesa, stress ilikuwa sasa ni kutafuta gari. Lakini hiyo ndugu aling'ang'ana, alishughulika na akapata gari, na mimi nikapatia pesa.
Siku ya harusi.
Ya harusi sasa.
Ndugu haja kwambia hata jana yake kwamba hii gari iko na shida, tunafaa kuitengeneza.
Hapana.
Siku ya harusi anakuambia gari ni mbaya.
Gari imeharibika. Sasa mimi nastuki, natafuta gari. Lakini ndugu mzuri kwa sababu alikuwa anashughulika hata kwa gharama zake. Anatafuta gari juu gari yenye yako naye amepata imeharibika. Sasa lazima angeshughulika juu alinipromise. Ni rafiki wa karibu sana kwangu. So alikuwa committed so much kutafuta gari. So na mimi nikamwambia usishughulike sana, wewe tafuta gari, pesa iko. Akashughulika akapata gari. Sasa unajua kupata gari mara hiyo hiyo unakoboa ni ngumu. Lakini akashughulika na akapata gari. Na tukaenda kuendea msichana. Na mambo ya harusi ikawa mzuri, sio safari ikawa mzuri. Sasa ikafika ni wakati sasa wa harusi sasa. Tumefika kanisani, mambo yote yanaendelea vizuri. Sasa nashukuru Mungu kwa sababu hata siku hiyo wazee wa kanisa ndio walipika chakula ya harusi. Walinisupport. Sasa changamoto nyingine nilipata siku ya harusi ni pete. Nitakuja nikakwambia msichana hakuwa supportive. So wakati tulikuwa tunaenda kununua pete, alikataa. So mimi nikaenda nikanunua yangu. Yeye akaenda akanunua yake.
Yaani, ai baba, ngoja kwanza. Unajua kuna visanga zinafanyika katika hii safari ambapo naangalia na jaribu kutafakari ni nini kilikuwa kinaendelea, sababu safari ya kwanza kwenda kwa kina msichana kupeleka ruracio, mtu amekufa, mmeahirisha. Safari ya pili ambayo mmejipanga, mko tayari kuenda sasa, pesa imekopeshwa, imeenda, mmepata aibu. Safari ya mambo ya tatu ya wedding, imekuwa sawa, lakini siku ya harusi sasa still gari imeharibika.
Imeharibika.
Harakati za kutafuta. Sasa ndio hii harusi imefika, mmepata gari, mmeleta msichana, harusi imefika. Pete imeleta shida.
Sasa pete, si ati hakuwa na pete. Lakini ile pete alikuwa naye, pete nyingine inakuanga si kama hii, inakuanga na kama ua hapa, lakini hapa imekatika. Hiyo ndio pete alikuja naye. Kuiona tu hivi, hii nisikia kuanguka. Lakini nikajikaza kimwanaume. Nikavumilia. Sasa nikangoja sasa nione.
Amekuja yeye, amekuja na pete ya kwake yenye yeye anataka.
Bishop naye atafanya nini? Yenye yeye anataka. Sasa kisungumuti kwangu. Si unajua Bishop hapa mwenye anaunganisha anasemanga pete Na pete inakuwaga ya mviringo.
Mlete pete.
Sasa hiyo si mviringo.
Hii nayo kweli baba.
Pete hiyo
Ngoja kwanza, hebu shikilia hapo kwanza. Ngoja kwanza. Amekuja na pete. Yaani ni kweli. Amekuja na pete kwanza iko na mkato.
Iko na mkato.
Na katika ishara zote za harusi, wanasema hii pete, wacha nitoe hii kwanza watu waone. Hii pete hii inafaa ikuwe mviringo.
Mviringo.
Kumaanisha nini?
Hiyo imekatika.
Hii inamaanisha nini ikiwa hivi mviringo?
Hiyo ushirikiano ama hakuna mahali kuna utengano.
Inakuwa na utengano. Sasa dada amekuja na yake iko na mkato.
Na iko na maua.
Na iko na maua.
Iko na maua.
Yaani hii ilikuwa ni ishara kumaanisha hii kitu haiwezi make ama ni nini? Ama hii kitu iko na break up ama ni nini?
Sasa mimi sijui. Kwa wakati hiyo singejua.
Sababu hizi vitu mimi naona katika ishara dada anajaribu kuonyeshana ishara fulani kwamba hii kitu haiwezi enda kumake, haita make.
Lakini hata kama ni hivyo, kuna kitu ilikuwa inanisumbua kama najua hivyo si angekataa kitambo. So je, mimi kila okay, wacha tumalizie kwanza kabla tufike hapo. So ilifika sasa wakati wa bishop sasa kuunganisha, kila mtu alete pete yake. Tunaleta pete. Sasa ni karibu nicheke hata kama nahuzunika. Si bishop alipewa pete.
Pete iko na mkato.
Angalia hivi.
Baba, anaangalia akarudisha.
Akarudisha. Sasa unajua hawezi weka hiyo. Hiyo sasa ile maneno yake pete mviringo atasema aje hapo? Sasa ibidi achukue yangu. Sasa mimi yangu ananiweka pete mzuri. Lakini mimi yenye namuweka hiyo iko na mkato. Unaona?
Ai,
Iko na mkato.
Mambo mazito sana msikilizaji wetu, mambo mazito sana, na kuambia kwamba usitake kuondoka mahali pale, endelea kututegea, endelea kutusikiza na usikose kutufuatilia pale YouTube, maana nitakuwa nakuletea vipindi moto moto na haswa sana za kukujenga kiimani, za kukuinua kiroho, haswa sana wewe ambao unasikia kana kwamba umevunjika moyo, unasikia kana kwamba umevunjika ndani ya maisha yako, umepoteza tumaini.
Kafumilia.
Nakwambia kupitia hii kipindi cha Guza, unaenda kuguzwa maisha yako na maisha yako hayaendi kuwa vile tena, maana kupitia katika hizi story tuna share mahali hapa, zitakuinua, zitakuweka mahali hapa. Haijalishi umekuwa na relationship ambayo ime break, ndugu anatusimulia mambo ya ndoa ambayo ilivunjika. Kwa hivyo basi, nataka ujifundishe jambo na pia uzidi kumtumainia Mungu ili kwamba Mungu akaweze kukusimamisha katika kila jambo ambalo unalifanya. Yes, ndugu baba, sasa umepatia askofu pete, ndio hiyo anakuweka.
Ananiweka, mimi namuweka yake iko na mkato. Hiyo ikaisha tu hivyo. Sasa kitu kingine
Lakini sasa askofu amenyamazia akijaribu kutafakari hii inamaanisha nini?
sasa atafanya nini? Sasa hata bila endelee na kutuunganisha, hiyo ikibaki labda maswali kwake, ndio hawezi sema mbele ya watu.
Na kabla sasa okay, kabla umalizie hapo hiyo story. Na mshawahi enda like okay, umechukua huyu dem, unajua okay, katika relationship nimekuwa na kuna ile kipindi unasikia leo tunaenda ka date somewhere. Mshawahi before muoane ama before hiyo siku ya harusi mmekuwa mmeshawahi enda dates ama?
Okay, vile nikwambia huyu msichana alikuwa ni wa karibu sana. Rafiki wa karibu, hata even family friend. Tulikuwa tunatembeleana kwao, masista zake, nini. So maisha ilikuwa ni kama kawaida tu.
So mkakuwa tuna mazoeano.
Mazoeano, mtu mnajuana kabisa miaka mingi. Yeah. So sio ati mtu ati una, yaani hata nikitaka kumtembea nilikuwa naenda kwao. Kwa sister zake, nilikuwa nakaa sister zake. So tunaenda huko kwao, tulikuwa na ndugu mwingine. Hivyo, ilikuwa ni maisha tu ya kawaida. Ni watu tunajua, watu wa ndani, marafiki wa karibu. Yeah.
So there is no hakuna mahali mlikuwa na privacy wenu like oh, twende tu relax kule Uhuru Park, twende
Hapa hiyo wakati hatukuwa nayo.
nyinyi hamkuwa na hiyo wakati.
Sasa mtu mmezoeana, umekaa naye miaka 7. Hiyo unaona sasa hiyo hata iko kwa akili zetu.
Seven. Haiko. Okay. So now siku ndio hiyo.
Sasa tumewekwa pete, tumeunganishwa, sasa tumeenda kukaa chini.
Mmewekwa pete.
Kama kawaida. Unajua mke ama bi harusi hukaa mkono wa kushoto. Yule alikaa mkono wa kulia.
Ni yeye alitaka ama
Mimi sijui kulienda aje, lakini alikuwa amekaa mkono wa kulia. Hiyo kitu ikanisumbua sana. Sasa nashindwa tutabadilishana aje. Lakini ikabidi nataka tukae aje.
So namwambia kuja huku wewe unafaa ukae hapa.
Sasa unajua hiyo kazi inafaa kuwa ni ya best man, best maid. Inafaa kuambia huyu weka hapa, wewe kaa hapa. Sasa hii nilistukia nikapata amekaa mkono wa kulia.
Kila juu ya ma stress na nini na nini, huna shughuli.
Uko na mafikiri mingi. Vitu zimekukula akili, sasa siku ndio hiyo inaendelea na kuisha.
Sema tu.
Nasema basi iishe, uende relax.
Hata mimi naomba hii siku isage haraka. Sasa mambo ikaenda vizuri. Acha niseme ilienda vizuri, juu harusi tuliunganishwa.
Mkaunganisha ikai.
Hiyo mambo ikaisha. Kifikiria sasa ya nigage yajayo, yaliyopita si ndwele. Lakini acha nikwambie ndugu yangu, kilikuwa kinanisukuma katika haya mambo ni kitu kinaitwa upendo. Juu kama ilikuwa ni yule upendo wa kujiwekelea, huyu mwanadada ningeachana naye kitambo, hata kabla tufike hapo. Lakini juu nilikuwa na upendo na moyo wangu wote, so chochote alikuwa anafanya akinifurahishi, nilikuwa nakichukulia kama ananipima akili.
Ulikuwa
Sasa mimi kwanza akinionyesha madharau natia bidii sana kumuonyesha vile nampenda, ndio nashughulika.
Unajua lazima kama mwanaume lazima ujikaze.
Unaona?
Mwanaume you don't give up haraka hivyo. Lazima hata kama kuna nini unajitia nguvu, unasema I'll keep on. Lazima huyu ni win. Unaona? So wewe ukakuwa unaendelea, anakuonyesha madharau, lakini kawaida mwanaume kujikaza na kuendelea.
Kujikaza kumuonyesha vile nampenda, sina mwingine. By the way nilikuwa nampenda sana. Moyo wangu haikuwa na mwingine, haikuwa na mtu mwingine tu wa kando. Vile nasikia, unajua nasikia watu wanasema ukitaka kuoa unatafuta kama watatu hivi.
Unajua watu wanakuanga na mipango
Unapimanisha ni nani ni nani. Mimi nilikuwa nimeamua kama
Mimi nilipimanisha. Mimi nilikuwa napima. Sasa ukaona okay, huyu tu ndio iko moja kabisa.
nilikuwa nimeamua njia ni moja, ni hii. Sikuwa na haja na mambo mengine. Ni huyu, ni huyu. So lakini kumbe sikuwa najua baadaye kenye kitatokelezea. So harusi zimeisha.
Na tukwambie uende upimanishe. Try at your own risk. Don't try that. Sababu mimi kivyangu nilifanya hivyo, nilipimanisha, na kusudi ya kupimanisha kwangu nilikuwa nataka kujua mke wangu ni nani. Na nikapata wa kwangu na Mungu akanibariki na tuko na yeye mpaka leo. Lakini sikuhimizi kwamba uende ujaribu hivyo, wewe tumainia Mungu atakusaidia. So ndugu, mmemaliza harusi.
So harusi imeisha. Sasa ni kwenda nyumbani. Tuendelee na maisha. Lakini sasa huu ndio ulikuwa mwisho wa kila kitu sasa. Mimi tulipotoka kwa harusi tukaenda honeymoon kama kawaida. Kisa unajua honeymoon siku ya kwanza nimechoka, ma stress ni kulala tu. Siku ya pili sasa unajua sasa niko na ma stress, niko na nini, hatuelewani. Nikamwambia huku mimi sikai tena. Twende nyumba. Twende nyumbani. Hata tukiwa huko tumeenda honeymoon siku ya kwanza.
Mko katika honeymoon siku ya kwanza.
Kama kwani unajua mnaenda ni kupumzika sasa, mla si mambo yale mazito yameisha.
Siku ya kwanza mka relax tu.
Sasa nimeweza kupanga mambo.
Akili pumzike kwanza. Refresh.
Changamoto ilikuwa hapa siku hiyo. Hata zile pesa tulipewa. Hata hataki kujua ni nini iko hapo. Hataki kujua. Tukashindwa sasa maisha itakuwa aje sasa.
Nataka kujua like okay, wewe fungua, wewe ufungue tu, kile utapata upate, kile utapata ukose, ni hivyo hivyo tu.
Zile zawadi tumepewa hataki kujua. Tena na shughuli. Kumbe kuna chenye amepanga. Sasa sisi tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili nikamwambia vile niliona huku hakuna amani. Nikamwambia sasa twende kwa nyumba. Ndugu unajua
Like amani hayo ilikosekana kwa njia namna gani? Hapo hapo ndio.
sasa huyu mtu amenyamaza, haongei. Naangalia mwili yake.
Si alikuwa sasa anajaribu ku figure out kwamba sasa sasa nimefanyika mke wa mtu.
Ya, lakini
Nimekosa, sasa nimetoka katika ile hali ya kujiongoza, nataka kuongozwa. Eh?
sasa kama vile nilikwambia tangu mwanzo hakuwa supportive. Na hiyo kitu ilikuwa inanikula moyo. Lakini nilikuwa nasema labda tukioana atabadilika.
Atabadilika.
Unaona? Atabadilika. Sasa tumeweza kujenga familia. Lakini wapi? Kumbe mtu kuna mambo alikuwa anapanga, mimi sijui.
Anapika.
Mimi tunaenda hivi, kumbe kuna mahali anataka kwenda. Tukifika hapo yeye atasonga mbele. So kamwambia huku tunatumia pesa bure. Na yeye alikuwa kazi na mimi nilikuwa kazi. So nikamwambia twende nyumbani. Hiyo siku tukakaa huko, hatukwenda siku hiyo. Siku ya tatu ndio tulienda nyumbani. Lakini ya kushangaza ndugu yangu, kutoka huko kufika stage ya kushuka sasa tena mahali nilikuwa nakaa. Mimi nilishuka peke yangu na akabaki kwa gari.
Ngoja. Ngoja kwanza. Mumetoka honeymoon. Mumekuja na gari. Kwanza honeymoon mlikuwa mmeenda wapi?
Tulikuwa tumekutana tu kuenda mbali sana.
Sasa nyinyi ndio hao mmerudi. Hey, like baba huko unajua kwamba uko na mke wako, mnaenda nyumbani.
Tulienda.
Mimi wangu baada ya harusi tulienda Mombasa. Na tukitoka Mombasa tumefunga safari moja kwa moja hadi Western. Ambia lazima tuende nyumbani. Na tukakaa pale, tukatoka huko sisi tukarudi tukaanza maisha. Sasa wewe umetoka honeymoon.
Unajua vizuri kwamba sasa nataka tuende kwa nyumba tupange ABCD, tujue tunaanzia wapi life sasa. Unashuka peke yako.
Sasa mimi nashuka peke yangu, yeye anasema ashuki. Sasa nikamwambia sawa.
Ngoja kwanza ndugu. Sasa ashuki kumaanisha aje? Ashuki anaenda wapi?
Shuki kwa gari. Mimi niende, mimi sijui alikuwa anaenda wapi. Mimi nikashuka.
Haja kuambia
Sasa unajua na gari haikungojei. Ati muulizane maswali.
mnegotiate, mjibizane. Gari hawako hapo kungoja nyinyi muongeleshane mjibizane vile kutakuwa na nini nini.
Ananiambia anataka kwenda wapi? Sasa nimefika kwa nyumba.
Hakwambii mahali anataka kwenda.
Si mimi nimeshuka, nangoja ashuke, ashuki. Si gari kaenda. Sasa si kumbe alienda kwa sister yake.
Baba, mnatoka honeymoon. Unashuka gari peke yako. Dada anapita
Yeye anapita.
mpaka kwa sister yake.
Yeah. Na hasemi sababu. Mpaka wa leo siwezi kuambia sababu. Siwezi kuambia sababu mpaka wa leo tunaongea na wewe hapa saa hii. Siwezi kuambia sababu ya kufanya hivyo. So hiyo ni kitu kwanza iliniuma kushinda yale mambo yote.
Ndugu, hii ni nzito sana. Ni nzito sana.
Hii si kitu rahisi. Hapo ndipo nilijua chenye kinafanyanga watu wajinyonge.
Nzito sana. Okay, mtazamaji wetu, pole samahani kidogo. Mtazamaji wetu, tunapoendelea kusikiza story hii, tafadhali usiondoke mahali pale. Make sure you subscribe. Kama huja subscribe kwa channel yetu, make sure ume subscribe, and after a break tutakuwa tunakuja kwako, tunakuletea kitu ingine kale sana. Make sure you follow us on Facebook, that is Mega Church Christian Fellowship. Like our page on YouTube, Mega Church Christian Fellowship. See you in the next session.